Orodha ya matokeo ya uhalifu na hujuma dhidi ya chama chetu ni ndefu na sio rahisi kueleza yote, kwani historia ya kuandikwa kitabu. Hata hivyo, tumeona ni vyema kubainisha haya machache kwa kina ili kutoa picha halisi ya ushirika uliopo kati ya Profesa Lipumba, msajili wa vyama vya siasa, na jeshi la polisi. Nimechukua hatua za kumtafuta waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, lakini hata hivyo sikuweza kuonana naye macho kwa macho kutokana na kubanwa na majukumu ya kazi. Kwa hivyo nimemwandikia barua tarehe 24 mwezi wa 11 yenye kumbukumbu namba CUF/HQ/OKM/2016/volume 003 kwa madhumuni ya kumweleza yanayofanywa na watendaji wa wizara yake na kumwomba kuchukua hatua za kurekebishwa hali hii. Kwa upande wetu sisi kama chama, inatutia shaka kubwa kuona jeshi la polisi linakuwa ni sehemu ya mkakati huu dhidi ya CUF. Jeshi la polisi ni chombo kilichotarajiwa kulinda usalama wa raia na mali zao. Inashangaza sana kuona jeshi hili likishirikiana na wahalifu kuhatarisha usalama wa raia na mali zao. Chombo kilichotarajiwa kukamata wahalifu na kuwachukulia hatua kwa kuwafikisha katika vyombo vya sheria, leo tunashuhudia chombo hicho hicho kikiwalinda wahalifu na kuwakingia kifua wasifikishwe mbele ya vyombo vya sheria. Chombo kilichotarajiwa kusimamia sheria za nchi, leo chombo hicho nakishuhudia kikisimamia uvunjwaji wa sheria za nchi. Chombo kilichotarajiwa kutenda haki kwa raia wote bila ubaguzi, leo chombo hicho kinafanya ubaguzi wa wazi wa kulazimisha haki kwa kundi moja dogo na kunyima haki hiyo kundi jingine ambalo ni kubwa. Yote haya yanafanywa kwa maslahi ya kisiasa. Jeshi la polisi leo linatulazimisha kuliona kuwa ni sehemu ya wenye maslahi ya kisiasa katika kile kinachoitwa mgogoro wa uongozi ndani ya kusema kuwa sababu za kujiuzulu kwake Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba zimekuwa zikibadilika siku hadi siku. Mara Wazanzibari hawamtaki, mara Maalim Seif hamtaki Profesa Lipumba, mara inataka iaminishwe kwa kuna mgogoro baina ya Maalim Seif na Profesa Lipumba. Amekuwa akifanya propaganda za kuwagawa wanachama katika misingi ya Utanganyika na Uzanzibari. Katika vikao vyake vya ndani anasema tunataka kujitoa katika makucha ya Wazanzibari, eti rasilimali za chama zitumike Tanganyika, eti Wazanzibari wanapendelewa, na eti chama kimeuzwa au kinataka kuuzwa kwa Chadema na Lowassa. Wakati mwingine anazungumzia hata udini. Ndugu zangu, haya yote si kweli hata kidogo na hayana mashiko. Profesa Lipumba bado hajasema sababu za kujiuzulu kwake. Aseme sababu za kujiuzulu kwake, awaambie Watanzania, asirukeruke. Swala la Ukawa, kuhusu swala la Ukawa, kwani ni nani hasa aliyeleta Ukawa? Ukawa ni brainchild ya Profesa Ibrahim Lipumba. Ni yeye ndio mwanzishaji wa Ukawa, na nyote mnajua kwamba Ukawa ulianzishwa katika Bunge la Katiba. Huyo anasema anaiuza CUF kwa Ukawa Maalim Seif. Maalim Seif hakuwa mjumbe wa Bunge la Katiba. Haya yote yanafanywa, anazungumza na wenzake. Maalim Seif hakuwepo Dodoma.